Waziri Mkuu, lengo la vikao hivi ni kutafuta changamoto, ni kutatua changamoto na kujenga mazingira ya kuongeza tija ili kunufaisha wakulima na kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuchukue mfano kidogo wa korosho kuangalia umuhimu wa tija. Kwa sasa hivi kwenye zao la korosho, mti mmoja wa korosho unatupa wastani wa kilo 10 mpaka kilo 15 za korosho. Na kwa tija hii ya mti mmoja mmoja, sasa hivi kwa msimu ulioisha tumepata shilingi bilioni 279.8 kwa mwaka. Hiyo ndio tija yetu sasa hivi, kilo 10 mpaka kilo 15. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wataalamu wanatuambia kwamba tukifanya kilimo bora, tukitumia pembejeo kikamilifu na kwa mfumo sahihi, mti mmoja unaweza ukatoa kilo 35 za korosho. Kwa hiyo tunatoka kwenye kilo 10, 15 mpaka kilo 35 za korosho. Hilo ni ongezeko kubwa sana la tija ambalo bado hatujalifikia kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo mkutano huu unakusudia vile vile kujadili na kujaribu kuzitatua. Kama tungeweza kuongeza tija kwenye uzalishaji wa korosho kwa miti hii tulionayo na kufanya mabadiliko kidogo kwa baadhi ya miti, tungeweza kuongeza mapato ya korosho kutoka bilioni 279.8 ambazo ndio tunazipata sasa hivi mpaka kufikia shilingi trilioni 1.971 kwa mwaka. Kwa wakati tunazungumza kuongeza maeneo ya kulima korosho, kuna kazi kubwa sana ya kuongeza uzalishaji wa korosho kwenye maeneo yale ambayo tayari tunazalisha korosho. Na tutafikia huko tu endapo tutafanya kilimo bora na endapo tutatumia pembejeo kikamilifu na kwa njia sahihi kulingana na maelekezo ya wataalamu. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo mbele yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye zao la korosho na mazao mengine yote ni kuongeza tija. Na tunatambua tija sasa hivi ndio changamoto kubwa kwenye kilimo ambayo tusipoweza kupambana nayo tutashindwa hata kupambana na masoko. Kwa sababu tunaenda kuuza, kwa mfano, na mfano ambao tunautumia sana kwenye pamba, kwamba kwenye pamba ekari moja tunapata kilo 200 mpaka 250 kwa ekari moja. West Africa kuna nchi zinapata kilo 1000 na wote tunashindana kwenye soko hilo hilo la dunia. Na swala muhimu sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mambo mengine wataalamu wanatuambia ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza tija ni kuhakikisha kwamba tunapata pembejeo sahihi kwa wakati na tunazitumia kikamilifu. Katika hatua hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tumegawa mabomba ya kupuliza viuatilifu na tunakusudia kugawa kwa AMCOS zote kuhakikisha kwamba tunatumia viuatilifu vizuri. Katika wasilisho litakaloletwa na bodi yetu ya korosho, tutaona jinsi ambavyo matumizi ya pembejeo yanaendana hatua kwa hatua na wingi wa uzalishaji wa pembejeo. Na hivyo kwa hakika, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wadau wote, swala kubwa mbele yetu la sasa hivi ni namna ya kupata na kutumia pembejeo hizi kuhakikisha kwamba wakulima wote wanazitumia vizuri ili tuongeze uzalishaji kwa msimu unaokuja.